Sauti nyingi nchini Tanzania zimekuwa zikizimwa kimya kimya, lakini sauti ya Padre Charles Kitima imeendelea kusikika wazi kwa udhabiti na kwa msimamo unaotikisa mamlaka.
Mimi ni mwalimu wa sheria za katiba, nafundisha, nimesoma sheria za dini zetu nimesoma. Kanisa Katoliki nimezisoma, nimefundishwa juu ya sheria na profesa wangu kutoka Lebanoni nikiwa nasoma Ulaya. Kwa hiyo sheria nimeisoma pia vizuri kabisa, na nimesoma pia sheria za kiraia. Kwa hiyo afande, mnaponionaga naongea msidhani naongeaga, nimesomea na utafiti wangu nimesoma juu ya uhusiano wa dini na serikali ya Tanzania tangu Mkwawa mpaka Mkapa, tangu Mkwawa mpaka Mkapa. Tafiti yangu ya kupata ule udaktari, nina udaktari wa sheria. Kwa hiyo siongei tu waheshimiwa, mnapoona naongea msidhani kwamba huyu anaropoka tu, mapadi kazi yao ni kusali tu.
Kwa wengi amekuwa padri wa kawaida anayezungumza masuala ya kijamii, lakini kwa maneno yake mwenyewe Padri Kitima anajitambulisha kama zaidi ya mhubiri wa madhabahuni. Nikinukuu, "Mkiona naongea msiseme huyo ni padri, kazi yake ni kuhubiri. Mimi nina PhD ya sheria, nikiongea siropoki." Kauli hii imewashangaza wengi, imefungua mjadala mpya. Je, Padri Kitima ni kiongozi wa dini tu au ni msomi wa sheria anayetekeleza wajibu wake wa kitaaluma na kikatiba? Katika kauli yake ndefu ya kujitambulisha, Padri Kitima anaweka wazi safari yake ya kielimu na kitaaluma. Nikinukuu, "Mimi ni mwalimu wa sheria za katiba, nafundisha. Nimesoma sheria za dini zote, za Katoliki nimesoma sharia, nimefundishwa Lebanon, nilikuwa nasoma Ulaya, na nimesoma pia sheria za kiraia." Hii si kauli ya kujisifu tu, ni kauli ya kujilinda dhidi ya madai kwamba anazungumza bila ujuzi. Kitima anasisitiza kuwa kila analosema linatokana na utafiti wa kina. Nikimnukuu, "Utafiti wangu wa PhD nimeufanya juu ya uhusiano wa dini na serikali ya Tanzania kuanzia enzi za Mkwawa hadi Mkapa." Kwa maneno haya, Kitima anajiondoa kwenye taswira ya padri wa kawaida na kujiweka kama mtaalamu wa katiba na haki za binadamu. Padri Kitima anasema wazi kuwa eneo alilobobea ni katiba na haki za binadamu. Nikimnukuu, "Mimi ni mwalimu wa katiba ama ukipenda constitutional law, na haki za binadamu ndizo sheria nilizobobea." Hii inaeleza kwa nini mara kwa mara amekuwa mstari wa mbele kukemea ukiukwaji wa haki, kukosoa mifumo ya uongozi na kutoa maoni yanayogusa masuala nyeti ya kitaifa. Kwa muda sasa, Padri Kitima amekuwa moja ya viongozi wa dini wanaotoa matamko ya wazi kuhusu uhuru wa kisiasa, uwajibikaji wa viongozi, haki za raia pamoja na nafasi ya taasisi za dini katika jamii ya demokrasia. Hatua hizi zimekuwa zikichukuliwa kwa hisia tofauti na makundi mbalimbali ya kijamii na kisiasa. Matamko ya Padri Kitima hayajapokelewa kwa mikono miwili na chama tawala cha CCM. Hata Rais Samia Suluhu Hassan aliwahi kueleza wazi kutoridhishwa kwake na msimamo wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ama ukipenda TEC. Rais Samia alinukuliwa akisema kuwa TEC imetoa takriban matamko 8 tangu aingie madarakani, akisema kuwa hakuna sheria inayoruhusu taasisi za dini kuingilia masuala ya kisiasa kwa namna hiyo, akisema pia hakuna dini iliyo juu ya nyingine. Kauli hizi ziliibua mjadala mpana. Je, serikali ina mipaka gani katika kudhibiti kauli za viongozi wa dini? Baadhi ya wananchi wanaojitambulisha kuwa karibu na chama tawala wamekuwa wakidai wazi Padri Kitima aache upadri, awe mwanaharakati. Hoja yao ni kwamba kwa mtazamo wao kauli zake zimevuka mipaka ya kiroho na kuingia moja kwa moja kwenye siasa. Lakini kwa kauli yake mwenyewe Kitima anapinga dhana hiyo. Nikimnukuu, "Mkiona naongea msidhani naropoka. Nimesoma, nimefundisha na ninafanya wajibu wangu."
Kwa mantiki hii, Kitima anaona kuwa kutetea haki za binadamu si siasa, bali ni wajibu wa kikatiba na wa kitaaluma. Katika tukio lililozua maswali mengi, kundi la watu zaidi ya 100 walijitokeza wakidai kuwa ni Wakatoliki, wakifanya maandamano hadi karibu na ubalozi wa Vatican. Madai yao yalikuwa wazi, hawamtaki Padri Kitima. Hata hivyo, uchunguzi wa haraka wa kijamii na maoni ya wadau ulionyesha hali ya kushangaza. Wengi walidai kuwa kundi hilo huenda halikuwa Wakatoliki halisi bali Wakatoliki feki. Tukio hili liliongeza maswali. Nani alikuwa nyuma ya maandamano hayo na kwa nini shinikizo kubwa kiasi hicho kwa Padri Kitima? Hivi karibuni Padri Kitima alikosoa wazi tume ya maridhiano iliyoundwa na Rais Samia. Msimamo wake ulikuwa mmoja na ulio wazi, nikimnukuu: kabla ya maridhiano lazima kuwe na uwajibikaji. Kwa mtazamo wa Kitima, huwezi kujenga maridhiano ya kweli bila kwanza kukiri makosa, kuwajibisha waliohusika, lakini pia kurejesha haki kwa waathirika. Kauli hii ilionekana kwenda kinyume na simulizi rasmi ya serikali, na hapo ndipo mvutano ulipozidi. Swali kubwa linalobaki ni hili: kwa nini Padri Kitima anaonekana kama tishio? Wachambuzi wa masuala ya siasa na utawala wanaeleza sababu kadhaa. Sababu ya kwanza, ana elimu ya juu ya sheria, hivyo hoja zake haziwezi kupuuzwa kirahisi. Pili, ana uhalali wa kidini unaompa ushawishi mkubwa wa kijamii. Lakini sababu ya tatu, anazungumza kwa lugha ya kikatiba na haki, wala si hisia. Na sababu ya nne, hajifungi upande wa chama, bali upande wa misingi. Mchanganyiko huu unamfanya kuwa sauti ngumu kudhibiti. Kwa maneno yake mwenyewe, Padre Charles Kitima ameweka wazi kuwa si padri wa kawaida wala si mwanaharakati wa kiholela. Ni padri, ni msomi, ni mtaalamu wa kikatiba na ni mtetezi wa haki za binadamu. Katika mazingira ambapo sauti nyingi zinapimwa kabla ya kuzungumza, Padre Charles Kitima amechagua kusema kwa misingi ya alichosoma, alichofundisha na anachoamini. Swali linalobaki si kama Padre Charles Kitima anaropoka, bali ni kama taifa liko tayari kusikiliza sauti za ukweli hata zinapouma. Mpenzi mtazamaji, haya ama hii ndiyo nukuu ya Padre Charles Kitima ambayo imeweza kushangaza wengi. Maanake wengi walikuwa wanadhani tu ni padri peke yake, lakini alichowashangaza Watanzania ni baada ya kudai kwamba yeye ana shahada ya udaktari ama ukipenda yuko na PhD ya masuala ya sheria pamoja na haki za binadamu. Na anasema yeye alisomea kule Ulaya, na anasema alisomea sheria za dini zote, za Katoliki, za sharia hii ya Kiislamu ambayo anasema alisoma Lebanon kule Ulaya. Kwa hiyo yeye anapokuwa anaongea maneno ya haki za binadamu, si eti anaongea tu ama kuropoka, bali ni kitu ambacho amekisoma na ameweka wazi kuwa yeye ni mwalimu wa katiba ama ukipenda constitutional law, na haki za binadamu ndizo sheria alizobobea. Kwa hiyo yeye akizungumza kuhusu masuala ya haki za binadamu hazungumzi tu bali anazungumza kitu ambacho ni taaluma yake na ni kitu ambacho amekifunza na alikisomea. Na wengi sidhani kama walikuwa wanajua kwamba Padre Kitima ni msomi hivi. Wengi walikuwa wanadhani tu ni jamaa ambaye ni padre na kazi yake ni kuhubiri tu kwenye kanisa. Na mara kwa mara Padre Charles Kitima amekuwa akitoa matamko mbalimbali kuhusiana na hatua ambazo zinaendelea ama yale matukio ambayo yanaendelea nchini, na amekuwa akikosoa vitu mbalimbali kuhusiana na haki za binadamu. Na hivi karibuni aliweza kukosoa tume ya maridhiano ambayo iliweza kuchaguliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kile kilichotokea Oktoba 29, lakini Kitima alidai kuwa hakuwezi kuwa na maridhiano bila uwajibikaji. Kwa hiyo uwajibikaji kwanza, wale waliohusika na vifo vya halaiki waweze kuwajibishwa, ndipo waje tena kwenye maridhiano. Na hivi majuzi pia kulitokea zaidi la kundi la watu 100 wakifanya maandamano hadi katika ubalozi wa Vatican wakidai kuwa hawamtaki Padre Charles Kitima. Kwa hiyo Padre Charles Kitima huyu anaendelea kuwabaruza ama kuwashangaza ama kuwakaba koo CCM pamoja na chama tawala. Kwako sio maoni gani kuhusiana na semi hizi za Padre Charles Kitima za kusema kwamba yeye ni msomi ambaye ana PhD ama ukipenda ana shahada ya udaktari? Unaweza kutuachia maoni yako.